Mazishi Ukambani. Sikia mzuri sana. Na nikawa na pastor, nikawa nimeenda na pastor.
Sijui mtu live video tu mzuri mwenye anaweza chukua video ni nani?
Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimeenda na nani? Na pastor. Sema amen.
Halo.
Bamba iwan panje birwate. Wakati nilipohubiri injili kashi, na nikahubiri injili ya kusema ya kwamba yule ameenda, na nilipoambia watu ya kwamba yule ameenda, tujihurumie sisi wale ambao tuko hai kuturanga. Na nikawa nimeenda na mama assembly, na nikawa nimebeba chief kwa gari langu, Mrs. Chief. Bwana Yesu asifiwe. Niliwata evanjeli kule Ukambani, nikaambia watu ya kwamba tuhurumie mioyo zetu wale ambao tuko hai, kwa sababu yule pastor alikuwa ameenda, na mtu akisha kufa amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu ambacho tunahitaji kuwapatia wale ambao tuko hai ni kwamba tumsindikishe ili azikwe. Bwana Yesu asifiwe. Hahitaji kitu chochote kwetu sisi walio hai, bali tunahitaji tumuzike. Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa ya kwamba mwenzangu ndiye anayezika. Naomba usiende nje dada. Ndiwatsa nyamwe harasi. Ambia yule dada ameenda nje arudi ndani akae chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni maandiko mazito zaidi. Wakati nilipohubiri injili, na ilikuwa ni injili ya mifupa, injili nzito ambaye ni injili kali. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye inayosema ya kwamba wale ambao tuko hai tuweze kusindikisha wale ambao wamekufa, maana yule mama alikuwa amekufa, hayupo hai tena. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hizo minywe. Tuko ndani ya kanisa kweli.
Live video. Tembea tu polepole namna hivi, sitaki umulike mama assembly peke yake. Kwa sababu kuna mtu ako Saudi Arabia anataka kujua Mrs. Onere yuko ndani ya kanisa.
Anafaa jue mama kijiji ako ndani ya kanisa. Anafaa jue pastor amesimama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na indene inyahoreshi na.
Tuko hapa kweli?
Inyahoreshi na.
Oh, Aseka.
Halo.
Hebu chukua hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione ishara ya mikono Yesu isome hiyo. Nataka nihubiri injili iliyo na hai. Bwana Yesu asifiwe. Nione ishara ya mikono Yesu isome hiyo. Nione ishara ya mikono Yesu isome hiyo. Maana kuna yule mtu ako mbali na anategemea kuona ninyi mkiwa na furaha ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndani ya kanisa hii leo kuna wale ambao wamehitimu katika injili na bado wapenyani wache evanjeli na nita banyola evanjeli ikonanga hadi wala kona. Bwana Yesu asifiwe. Wakikuja wapate injili ambayo inalala, hata wao watafanya nini?
Yakulonda ibe hulame hula
Pastor Ndamani wacha evanjeli msibale Ukambani, nikawaambia kwamba yule ambaye uko naye usije ukamshukia, maana huenda ana nyota yako ambaye imejificha ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Maana nyota yako wewe mwanadamu haiko mbele ya malaika. Nyota yako nataka nikuambie haiko mbele ya malaika, bali nyota yako iko ndani ya mwenzako. Maana Mungu atashusha neema, ashushe ndani ya mama Assembly, atashusha neema, ashushe ndani ya naye. Na nini washukia nyayo nyota yako hautaiona. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono useme amen.
Baada ya kuhubiri na maana asala mwirwatsi. Nashukuru mchungaji nyamwichi mwirwatsi ikhalamba nyamwirwatsi achenda shikandono.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja nikaomba, na baada ya kuomba nataka niwaambie wapendwa, Niliita watu wote wakakaa chini wakasonga mbele na nikawaombea. Sema amen. Jamani abasalira mzee. Tuko pamoja. Jamani abasalira. Na nilipowaombea niliwaambia sitaki sadaka, bali mimi nawaachilia baraka. Narudi mchango Nairobi. Sema amen. Na nilipofika mahali nikawasha gari. Ura. Sikia. Nikawasha nini? Nyasaye anga sitani mtoka. Niliwasha nini? Bwana Yesu asifiwe. Na nikakuwa ninaondoka ninaenda. Maana nishahubiri injili ya kusema yule anafanya nini? Anaenda. Sema amen. Nikafanya namna gani?
Ai.
Nikaondoka nikafanya nini?
Nditanga. Mumbule bule ibwene.
Mbona nini nditanga? Kumbe mmoja wao ya jamii, ile injili iliingia ndani ya moyo. Nabola pastor huyu yuwatsinze alikuwa ananihubiri, akachukua kagari kake ambako kanatoa moshi. Mbura na tena abiha munjira kwa sababu akona gari lingine akaliwasha pia anaenda. Ingelele tu mtu kaya koko gari langu halingeweza kuenda. Kwa sababu gani? Limezuiliwa.
Hey, niko na watu hapa kweli? Niko na watu hapa.
Gari langu lilikuwa limezuiliwa mchungaji, ili nisije nikaenda, lakini kwa sababu yule ako na uwezo akachukua gari lingine akafanya nini? Na Nyasaye yamanya ya kwamba umezuilia mtumishi wangu, akaachilia nini? Mvua.
Ai, wapi makofi?
Enyamumbona mulaibwene. Nyasaye ahole shina muliena mwenye Nyasaye naye ahole shina nalera imbula na imbula lweitako haikuwa mvua mingi, ilikuwa ni mvua kidogo, lakini kwa bahati mzuri ama mbaya kukawa na matope.
Nina bantu muno kweli?
Gari langu haliwezi enda, na yule alipofika mbele gari lake pia likafanya nini? Likakwama.
Unasikia?
Langu limezuiliwa na lake, na lake limezuiliwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Yesu yizuminywe
Musungu muliano kweli?
Kenyandi wazi. Bwana Yesu asifiwe. Gari langu amelizuia yeye, lakini lake limezuiliwa na nani?
Sijui mtapiga makofi ama mnakupa makofi ile nusu nusu.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa liseme amen. Nataka nikuambia kwamba huyu mpendwa alipambana jinsi vile atakavyotoa gari, lakini gari lake lingeweza kusonga kwa sababu langu haliwezi songa, langu limezuiliwa na lake. Iwepo nitaguza la gari lake, atasema nipake rangi. Iwepo nitaguza gari lake, atasema nipeleke kwa repair. Iwepo nitaguza gari lake, atasema nipeleke kwa mechanic. Lakini mimi nawaambia wapendwa, Mungu akasema ya kwamba lake yeye amenifungia, lakini yeye amefungiwa na Mungu. Nawaambia leo, wale wote waliowafungia watafungiwa na Mungu, maana Mungu amepanga watu wake lazima wawe huru. Wale waliofungiliwa na shetani, Mungu atawafungia. Sema amen.
Oh. Alipokuja kuniuliza, tuma vijana wako nisaidie kusukuma gari. Jamani ambora shindu shilala. Wibirire shindu shilala. Mutuka kurera imbere wanje uku. Ruditsa. Kwako usukuma tawe. Kularula. Bwana Yesu asifiwe. Misisi ura kweli.
Kurera imbere wanje yuko ruditsa. Na kuli imbere yako kuhani Nyasaye anaruditsa. Sema amen. Mimi nawaambia leo waliojipanga ya kwamba wazuilia maisha yenu, naye Mungu amepanga ili awazuilie. Sema amen.
Oh. Oh. Pastor mbona ibangele kweli?
Mrs. Najua leo ni Women's Day. Sikandio no. Sala hu. Sala hubanjwe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mhubiri amesimama anataka kupanda mbegu yako. Anapopanda mbegu, Mungu Baba mjaze kibali, mpe hekima. Ni hayo machache nimeomba katika jina la Yesu, naomba na kuamini.
Wapi makofi mazuri? Eh? Wanga basalingi nibahenzanga ukhola emene imoni hindulanga. Bwana Yesu asifiwe. Nukhola hena uhenza tsimoni khuli chifu akumire shina imike. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaitisha baraka lakini umezuilia mwenyewe. Sema amen. Biblia inasema usihukumu ili usije ukahukumiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usihukumu nawe usije ukahukumiwa.
Nipe maandiko.
Leta Evangeli.
Yes. Oh. Ingekuwa ninyi hadi wala kutendina.
Fanya tu hivi.
Fanya tu namna hii wakisoma maandiko.
Barakunde.
Yes.
Yes. Barakunde. Ile mikono yote hivyo.
Fanya namna hii. Mundu inatoka wonyene ari mkono akasi kulisililia. Khona butsoni ni ibanja nibira. Soma soma mama.
Fanya hivi Biblia ikipita.
Oh. Soma mama. Hata umezubaa.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu, mlango ni wa 8 kuanzia penyewe hadi 8.
Yes. Yes.
Inasema hivi: walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni.
Yes. Hii ni injili ambayo Yesu alikuwa anahubiri akiwa anajua kwamba muda wake wa kuenda umekaribia. Yesu yamahirwa ibanje namanyinyinga yeye ituhe yenyangazi.
Yesu ndio kwenda.
Nataka nikwambie siku ya leo, Yesu alipokuwa akihubiri Injili, Biblia unaposoma vizuri, alikuwa anawaambia kwamba alikuwa anakaribia mahali ambapo kuna milima ya Mizeituni.
Yesu yabola. Yesu Evangeli. Yabola nde.
Milima ya Mizeituni inamaanisha ya kwamba mahali ambapo kuna makaburi ya wale watakatifu, makaburi ya wale ambao ni Wakristo, wandu bamanya Nyasaye, maana Nyasaye nabira weno yali namanya atsitsanga. Sema amen. Yali namanya shina atsitsanga.
Asante.
2. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi.
Yesu, Biblia inasema maandiko pale, maandiko ni ya Yohana, hata itambulike. Ukisoma kwa maandiko yale wasomi, hakuna mahali imeandikwa ni Yohana aliyeandika, lakini inathibitisha wazi ya kwamba kwa sababu ni injili ya Yohana, kitabu cha historia, Biblia inasema ya kwamba Yesu mwenyewe wa Evangelii alipita ndani ya hekalu na waambia leo mmeweza kuvalishwa magwanda. Hizi zote ni kwa ajili ya injili, sio kuhubiri injili ya usherati, sio kuhubiri injili ya uchawi, sio kuhubiri injili ya fitina, sio kuhubiri injili ya chuki, bali injili ya kanisa, injili ya Yesu. Biblia inasema alipita ndani ya kanisa. Sema amen.
Oh. Yesu yabira na. Yabira na. Mkoni. Mkoni. Mkoni.
Mmelala.
Yesu yabira mukanisa. Yesu alipita wapi?
Makanisa.
Oh. Yesu alipita wapi?
Makanisa.
Kwa sababu alijua mashahidi wake wako ndani ya kanisa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alijua kwamba mahali kwa kanisa ndipo kuna wachungaji.
Yes.
Yamanya mu kanisa ndio mahali kuna mama assembly.
Oh.
Kwa kanisa kuna mama kijiji.
Yes.
Mbona mama? Kwa kanisa kuna wale waandishi. Shulahu wataoni naandika.
No.
Shulahu wataoni na abaliza shina.
Sit.
Sendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu alijua hizi zote ziko wapi?
Kanisa.
Kanisani. Hey. Hello.
Hello.
Ninyani watu Yesu Yesu minya.
I was
Yesu yabole abechiti bebe.
Ah.
Menya basi.
Yechinguru.
Yani natita mukanisa. Nataka nikuambie leo, Yesu natita mukanisa.
Yo.
Alijua kuna waandishi wa habari, alijua kuna waweka hazina, alijua kuna wasaliti, alijua kuna wabaya.
Yo. Yo. Yo.
Bosi bamenyena mukanisa.
Kanisa.
3. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. 4. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Yesu alipotazama rayatuhambwani halinashili husala tawe.
Yo.
Biblia inasema walimuona kwa mbali, wamulola naliihale niyinjira mu kanisa. Biblia inasema ya kwamba walishika mwanamke aliyekuwa amezini.
Yo.
Am I talking to someone? Walishika mwanamke aliyekuwa amekosea, walishika mwanamke aliyekuwa amezini. Ukisoma maandiko inasema walishika mwanamke aliyemwaga damu, maana katika Kiebrania ilitambulika ya kwamba yule mwanamke amezini, yule mwanamke amekosea. Bambora Yesu mundu yakosea, bambora Yesu mundu inakhumuhendina, bambora Yesu huyu tutamfanya nini? Wakamuleta Yesu. Biblia inasema walikuwa ni waandishi, walikuwa ni waweka hazina, walikuwa ni viongozi wa madhabahu waliomletea Yesu wakiwa wanamjaribu, wamucherita mama kijisho, wamuleta Yesu, wambora mundu uyu ubola khwira na khukhole nina, wambora mundu uyu ubola khwira tutafanya nini? Haleluya!
Asante.
Tufanye nini?
Yo.
Tulimpata akiwa anazini. Halo? Tulimpata akiwa ameshikilia pasta kwa ahadi.
Tulimpata akiwa ameinama kwa kioski, tulimpata akiwa amekosea. Na maandiko inasema anafaa kuchapwa na mawe.
Yeah. Yo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema hafai kusamehewa.
Yeah. Yo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema hafai kuhurumiwa.
Yo.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema yule aliyefanya dhambi hafai kusamehewa, yule aliyekosea hafai kusamehewa. Bamulera Yesu, bambora na horenina mundu rekehana hirwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
5. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii.
Mbona katika Torati? Wapi katika nini?
Yeah. Torati
Mimi nataka niulize wewe, acha kulala. Mungu wana wakamwambia Musa alituambia mtu huyu tumchape kwa nini?
kwa mawe
Kwa sababu gani?
ametenda dhambi.
Ametenda nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzee, kwa sababu gani?
Amekosea.
Halo?
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Mundu akholi boni akhole shino. Asambo shikali ndiono.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakasema Torati katika Deuteronomy inasema apigwe kwa mawe.
Ai. Eh? Mliona kweli?
Yes.
Mko hapa kweli?
Tuko hapa.
Eh?
Yes.
Yule mtu alijua kwamba yule kanajifanya ati mitume wa Injili, kamehubiri Injili kimenigusa, kataniona kanumutoka khaladola kakatoa ingine na mwaga moshi huku nyuma hata imbeli wanje.
Mm. Yes. Yeah.
Mimi kawasha yangu hata haina sauti,
Nikisonga polepole namna hivi
nikapata imesimama wapi?
Yeah.
Na Mungu akasema walashina ukatanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaachilia mvua.
Na alipokuwa akienda ko jamaa yakana ni mbola, jamaa yakana na matoi, jamaa yakana na shina matoi.
Yes.
Hii ni ishara ya kwamba wakati unapomshikilia mwenzako makosa yake, yako iko wapi? Kuli mwenye kweli?
Yako iko wapi?
Yes. Nubona fei yakhotse. Fei nenya kuingaliwa khuche.
Ujenda, ujenda Yesu akwimire.
Khuche. Yesu akwe.
Yaani Yesu akhwimira na yubo olife yakhole shina saini akingi mawalera khuli shina.
Akuze. Uibe.
Oh, sio mashetani ishindwe.
Shetani ashindwe.
Atashindwa kweli? Uihole.
Nashina Yesu. Mutali wa ngolo iwe. Ilikulinde witi. Wakolela shina Yesu.
6. Nao wakasema neno hilo wakimjaribu,
Yaani wakisema maneno wakiwa wanamsukuma, eh?
Yes.
Kuna watu wanapoleta hukumu wanaleta hukumu nzito ili waone utapita ama hapana, waone utafaulu ama hapana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema waandishi wa
Ikhalasi Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapoleta hukumu mzee, wanaleta hukumu wakijua hautapita.
Yes.
Biblia inasema waandishi wa habari walileta wakimsukuma, mbona ni lazima. Maandiko inasema lazima uyatende, na maandiko inasema lazima tumuue, lazima tumuue.
Yes.
Ah, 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 ah.
Oh.
Mko hapa kweli?
Yes. Tuko hapa. Tuko hapa.
Esino uli munu? Uli munu? Anasema ni muafya.
Tuko hapa.
Mko hapa kweli? Mko hapa kweli?
Tuko hapa.
Mimi nawaambia injili nyembamba ni ya watoto. Bana bati sio?
Yes. Yes.
Lakini injili nzito.
Watu wazima.
Injili nzito
Watu wazima.
na watu wazima, mama kijiji penye imbaji litimbetetia.
Yo.
Sio uchi ya kupepeta. Uchi ya kupepeta ni nini?
Watoto.
Lakini bantu bayinda bikhale, lakini bashiri bana bakholi shina.
Watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uranga mzee.
Waje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema walifanya hivyo wakifanya nini?
Tumsukuma.
Wakimsukuma mzee. Hata nyinyi mtafika kwa kile kiwango, watafanya vile wakimsukuma ili waone mtafanya nini. Sema amen.
Amen.
Oh. Kuna uamuzi ngine unafikanga wako wana Nyasaye honya. Mama, uliamzibia mzee, siku ile nitakupata. Naenda kwe?
Wait.
Alafu leo jioni umempata, unakhola nini? Unakhola nini?
Siku ile nitakupata, eh? Utaniona
Mzee. Alafu leo umempata, utafanya nini?
eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu isemiwe.
Amen.
Na hii ni hali ambayo Wakristo wengi wanapitia, hali ngumu ya hukumu, hali ngumu ya kutoa uamuzi ndani ya makanisa. Hadi makanisa mengi yamevunjika kwa sababu ile hukumu ambayo uliyoitoa.
Yes.
Inafaa utoe Bwana. Mzee, inafaa ufanye nini?
Toa.
ili wapate sababu ya kumshtaki.
Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika.
Nasikia wao hunena ili wapate mbinu ya kufanya nini? Ya kumsukuma ama ya kumshtaki. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu isome hiyo.
Amen.
Naambia mjiweke kwa maombi viongozi. Mjiweke kwa maombi.
Viongozi.
Mjiweke kwa maombi. Wale mnaoenda kuongoza kanisa, mjiweke kwa maombi
ili Bwana akampatie roho ya kutambua wale waliotoa uamuzi wa kuweza kujaribu imani zenu. Biblia inasema ya kwamba walinena maneno haya ili waweze kumjaribu. Walizungumza maneno haya ili waweze kumjaribu. Walitoa uamuzi ili waweze kumjaribu. Lakini Yesu alitambua mioyo zao. Lakini Yesu alitambua mioyo zao. Maandiko inasema Yesu alimulika ndani ya mioyo, akajua ya kwamba wanaweza kumjaribu.
Yeah.
Wanamjaribu. Bamukeritsanga. Bamukeritsanga.
Yeah.
Bamukeritsanga. Umbura kweli.
Yeah.
Bakolashina.
Amageriza.
Bamucheritsanga. Musungu. Ulimwambia mzee, siku ile nitakupata. Kumbe anajuana na Silvia. Alafu atajua tu kwamba unapita kwa leo ukienda kazini. Najua hiyo siku hauna fare. Mimi nataka hiyo siku sikuwe na fare. Halafu upatane ameshika Silvia mkono. Ameshika Silvia mkono. Ulitumba Silvia? Eh? Na hana tatizo lolote na Silvia. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu isomie.
Amen.
Maandiko inasema wazi ya kwamba walifanya hivyo wakiwa wanafanya nini? Wanamjaribu.
Sema imani.
Amen.
Mimi nataka viongozi mnajaribiwa kiimani. Sema imani.
Amen.
Mimi nawaambia viongozi, mnajaribiwa kiimani ili uonekane kwamba mtatoa uamuzi gani, kauli aina gani mtakayoitoa kwa sababu ya hali ngumu ya hukumu ambayo unafaa kutoa. Sema amen.
Amen.
Biblia inasema Yesu alijua mioyo zao.
Na habasalileko Mungu akawatumikie. Mtambue imani ya wale watu waliopanga kuwajaribu.
Ningewaombea nyinyi wale ambao mnajaribiwa, Mungu akawafungulie, mtambue mioyo zao kwa wale wanaowajaribu, kwa sababu wameweka hiyo mtego ili waone kama utaanguka, ili waone kama utaanguka, ili waone kama utafeli.
Yeah. Yeah. Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ibekana bora amen.
Amen.
Ibekana bora haleluya.
Hallelujah.
Ibekana bora haleluya.
Hallelujah.
Ibekana bora haleluya.
Hallelujah.
Ibekana bora haleluya.
Hallelujah.
Ibekana bora haleluya. Ibekana bora haleluya.
Maana wote
Yes.
mnajaribiwa. Na wanaomjaribu ni wale mnaotembea nao, wale mnaokula nao. Sema amen.
Amen.
Irene akubere simu saa 8 tubutu. Shibukutanga. Amosali. Amosali saa 8 tubutu.
Zabudu.
Wewe sasa nitafanya namna gani? Na niko na imani ya kufanya nini? Ya kuomba.
Kumwombea.
Utafanya nini?
Utamwombea.
Eh?
Utamwombea.
Utakimbia huko uende uombe? Ah?
Umeshikia imani.
No. Mungu alitambua mioyo zao. Unasikia vizuri?
Yes.
Omba Mungu akupe kibali kwa sababu ya ule aliye mgonjwa na kupigia simu saa 8 za usiku. Sema amen.
Amen.
Mungu atakupa ufunuo, atakuonyesha kweli ni mgonjwa ama la.
Yes.
Umbula bulayi na nali mulwaleko.
Ndio.
Mama asema kuja tuende. Ama kijiji kuja tuende. Mzee kijiji kuja tuende.
Kuja
Within 5 minutes mmefika kwa mlango.
kwa mlango.
Akiwa na nia kweli atafanya. Kauli ile kweli. Eh? Kauli ile kweli.
Rudia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu yuze mwenyewe.
Amen.
Yesu yuze mwenyewe.
Amen.
Iwe kana ni bora haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu usihukumu, usije,
Ukahukumiwa.
maana kipimo
Unachopimia mwenzako pia
kumbe mwamanya. Maana kipimo
unachopimia mwenzako pia wewe
nubole Yesu samehe ni wewe shina.
utasamehewa.
Maandiko yanasema nini?
Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu naye awe wa kwanza wa kumtupia mawe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Biblia inasema ya kwamba wakati alipotambua ya kwamba watu wanamjaribu, ilithibitisha ya kwamba Nyasaye naye loba liuba hadi naye loba liuba, akaandika chini kwa kidole. Biblia inasema ya kwamba na kidole chake Yesu kikaandika chini, lakini kwa sababu hawakuelewa akawaambia kwamba yule ambaye hajawahi fanya dhambi na awe wa kwanza kumchapa kwa mawe, na kidole cha Bwana kikaandika. Nasema mchana wa leo, wacha kidole cha Bwana kikaandika wale waliotoa hukumu juu yako, kidole chake Bwana kikaandika. Waliotoa hukumu, kidole cha Jehova kikaandika. Waliotoa uamuzi kwako, kidole cha Bwana kikaandika. Sema amen.
Oh. Kidole cha Bwana kikaandika, kidole cha Jehova kikaandika, lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo,
Jamaa ya baborera, yule hajafanya dhambi akuwe wa kwanza kurusha jiwe. Hivyo holanga Yesu samehe, basi usamehe wewe. Kama unaomba msamaha, basi samehe wa kwanza, lakini nuhasamehe tawe akubera tsimbabasi tawe, akubera tsimbabasi mba iwebera tsimbabasi. Msamehe mwenzako, msamehe mama yako, msamehe baba yako, msamehe ndugu yako, ili wewe ukasamehewe. Msamehe yule aliyekukosea, ili wewe ukasamehewe. Msamehe kiongozi, ili wewe ukasamehewe.
lakini kama hutasamehe, kidole cha Bwana kikaandika. Sema hivi,
Amen.
kidole cha Bwana kikaandika. Makanisa zinaanguka kwa sababu ya msamaha. Njama mnazitengeneza kuwaua wenzenu,
Vikao mnaviunda kwa kuangamiza wenzenu, vikao mnavitengeneza kwa kuwaumiza wenzenu. Lakini Biblia inasema kama unajua utafanya kikao, basi wewe usihukumu. Kama utahitaji msamaha, wewe usihukumu, msamehe mwenzako yule aliyekukosea, msamehe dada yangu, asikufe kabla hujamsamehe, maana yule aliyekosea Baba wa mbinguni yeye atamsamehe. Msamehe mwenzako, msamehe mume wako, msamehe mke wako, msamehe ndugu yako, msamehe dada yako, msamehe baba yako, msamehe mama yako, maana kidole cha Bwana kikaandika.
Sema amen.
Amen.
Makanisa zinaharibika kwa sababu ya msamaha. Hamtaki kusamehe na nyinyi mnahitaji kusamehewa. Wakati Mungu anapomhukumu, unaanza kuchapa kifua na kuambia ndugu, Mungu ataachilia mvua na gari lako litakwama kwa matope, halitasonga
Kwa sababu ya grudge uliyoweka katika moyo, kwa sababu ya grudge uliyoweka katika moyo, kwa sababu ya grudge ambayo umeweka kwa Hautaki kusamehe. Maisha yako imeharibika kwa sababu hautaki kusamehe. Ndoa yako imevunjika kwa sababu hautaki kusamehe.
Oh. Msamehe mtoto wa shangazi, msamehe kazini yako, msamehe mwenzako, naye Mungu atakusamehe.
Yes.
God will forgive you. God will forgive you.
Amen.
Lakini kama hautasamehe, kuna ugumu ulioko mbele, kuna ugumu ulioko mbele.
Yes. Yeah.
Na kutangazia leo, ondoa kile ulichoweka katika moyo ambacho unaona ya kwamba hauwezi samehe. Samehe leo.
Kidole cha Bwana kikaandika, kidole cha Jehova kikaandika,
Yes. Amen.
kidole cha Bwana kikaandika.
Amen. Amen.
Sharon Zambwari shumwenyerata umebeba tu grudge wachakule Youth Assembly uri mukhono shwenya tawe
Oh.
Shwenyamba, shwenya tawe, shwenyamba, shwenyamba.
Oh.
Biblia inasema
kidole cha Bwana kikaandika.
Yeah. Andika.
Simama mahali penye ulipo, simama mahali penye ulipo,
Asante.
simama mahali penye ulipo. Nawaambia leo, unapotoka mahali hapa, msamehe, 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 msamehe. Ona vile unavyoumia, ona vile unavyoumia mpendwa, kwa sababu ya grudge.
Ona vile unavyoumia,
Shwenya kubera tsimbabasi tawe.
ona vile unavyoumia
Kwa sababu umeshikilia grudge, hautaki kusamehe. Oh, ndenya usale ndakhubera tsimbabasi nende waboni banje
Yanzuriza mushisonde yambonya buli khairwa yambonya n'omukwano kubuyanzi yanzuriza mushisonde yambonya.
ye Yani muli khairwa yakhubonya yama yakhubita mushisundi, lakini we mwene shiwenyanga khusameya tawe, wakumira musungu grudge. Hati musungu akikuona mwenyewe tu anaogopa. Si kwamba anakuogopa, lakini anaogopa kile kilichoko. Yani umeshikilia grudge mama kijiji, hadi mtu anapofika mahali ulipo anaona tu huyu amenishikilia grudge, hautawahi wamukumirata kabisa kwa sababu ya kitu fulani. Shumulehula, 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 simwachilie, simwachilie, simsamehe ili usamehewe, simsamehe. Wewe ambie mwenzako samehe, ambie mwenzako samehe, mwambie msamehe, mubere tsimbabasi, ali mama, mubere tsimbabasi, mubere tsimbabasi, mubere tsimbabasi, usamehe wewe.
Samehe. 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 Basi. Muombe. Basi. Basi. Samehe.